Katika kufundisha kwetu tunawaelekeza wanafunzi namna ambavyo wanatakiwa kujenga uhusiano na jamii inayowazunguka, na ndio maana inaitwa public relations, yani mahusiano, uhusiano na umma. Kwa hiyo kituo hiki cha Shime ni kituo ambacho kiko jirani hapa Makulu na UDOM ni jirani. Kwa hiyo wanafunzi hawa wamefanya jambo zuri kwa maana kwamba wamekuja kujifunza kwa vitendo, ni mwendelezo wa mafunzo kwa vitendo ambao wamekuwa wakipata, kujifunza namna ya kujenga uhusiano bora na jamii inayokuzunguka. Lakini pia hapa kuna vijana, kuna watoto wadogo, kuna mabinti, kuna vijana ambao kesho na kesho kutwa watakuja kuingia chuo kikuu. Kwa hiyo tunajaribu kuwaonyesha ama wanafunzi wote wanajaribu kuonyesha kwamba UDOM ni chuo ambacho kinajali, lakini wanafunzi pia wanajali, na hawa ambao bado ni wadogo waone fursa ya kuja kusoma UDOM. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanafunzi wamejifunza kwa vitendo, na tuna imani kwamba hiki ambacho wamefanya hapa wakiwa wanafunzi watakwenda ukifanya huko nje wakishakuwa uraiani, ukizingatia wanafunzi ambao wameshiriki ni wa mwaka wa tatu. Kwa hiyo hivi karibuni mwezi wa 7 watakuwa tayari mtaani, na wakibahatika kupata kazi basi au wakijiajiri wenyewe katika taasisi zao wataweza kuwa na initiative za namna hii ili kujenga uhusiano na jamii zinazowazunguka. Chuo kikuu cha UDOM kuna namna ambavyo kinanufaika na shughuli kama hii. Ya kwanza, kama ambavyo nimekwisha kusema, wanafunzi ama watoto walioko hapa kesho na kesho kutwa watakuja kuingia chuo kikuu. Kwa hiyo tayari watakuwa na kumbukumbu nzuri ya chuo chetu. Kwa hiyo ni rahisi wao kuichagua UDOM kwa sababu wanajua tayari tulishajenga uhusiano, na nina imani kwamba ni vitu ambavyo vimekuwa vinafanyika endelevu. Lakini pia kwa namna nyingine ni sehemu ya kujitangaza. Kama ambavyo unaona hapa vyombo vya habari vinachukua matukio mbalimbali, vinachukua chuo kinajitangaza. Lakini pia jamii hii inayotuzunguka hapa leo wamejua kwamba UDOM wamefika hapa na wamefanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni kuendelea kujenga uhusiano bora kati ya chuo kikuu pamoja na jamii ambayo inatuzunguka. Ninatambua chuo kina programs mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawajiwezi, na hizo kazi zimekuwa zinafanyika kwa wingi, na hivyo tunaendelea kutumia hizo fursa kuendelea kufanya hivi. Lakini niendelee kuwasihi wanafunzi wangu ambao wanasoma public relations na hata ambao wako chini mwaka wa pili na mwaka wa tatu kuhakikisha kwamba inapotokea fursa za namna hii wasiache kushiriki, sio tu kwa ajili ya kushiriki kama assignment ya vitendo, lakini pia ni sehemu ya kutoa, na kama unavyojua hata maandiko matakatifu yanasema ni katika kutoa ndipo tunapopokea. Kwa hiyo wametoa sadaka zao, wametoa michango, wamenunua zawadi kwa ajili ya wanafunzi. Nimeona wanawalisha keki pale kwa kutoa fedha, umeona. Kwa hiyo wametoa, na katika kutoa kwao watapokea. Hata kutenga muda wao toka asubuhi wako hapa, wanapika chakula, wanakula nao, wanacheza nao, wanaimba nao, ni kitu kizuri sana.
Nikushukuru sana. Huyo alikuwa mmoja kati ya wahadhiri katika Chuo Kikuu cha Dodoma wanaofundisha uhandishi wa habari pamoja na mahusiano ya umma. Endelea kutufuatilia. Hii ni Jago TV, tunakuhabarisha bila mipaka.
Unawakana mabisho mgongano na nipa show mpaka nasahau show. Unachanganya kwenye roho, sije kuchanganya no, weka pesa gedo.
Mchango ambao tumeutoa kama sisi serikali ya wanafunzi, kwanza tumefanya manunuzi ambayo yanahitajika katika hichi kituo kuwasaidia wadogo zetu, lakini pia tumeungana na wanafunzi wengine wa Chuo Kikuu cha Dodoma, wapo ambao wamefika wanafunzi wa public relation, tumeungana nao kwa ajili ya kurudisha tabasamu kwa wadogo zetu. Naomba nitoe wito kwa wanafunzi wa vyuo vyote vya Dodoma, taasisi pamoja na jamii kwa ujumla kwamba hichi kituo kina uhitaji mkubwa sana. Tusichoke, tuwasaidie wadogo zetu ili na wao wafikie lengo na ndoto zao ambao wamejipangia kama sisi ambavyo tupo leo.
Manufaa yapo kwa pande zote na nadhani ni manufaa makubwa sana ambayo tunayapata. Kwanza kwa wanafunzi sisi wenyewe tunafahamu kwamba sisi tumetokana na jamii hii hii ambayo leo tumeweza kuifikia, lakini pia baada ya shule yetu tutarudi katika jamii hii hii ambayo tumeifikia siku ya leo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba siku ya leo tumefanya ibada ambayo ni kubwa sana kuwakumbuka wale ambao tumekuwa nao kwa kipindi cha muda mrefu kabla kufika Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini ambao tutaendelea kuwa nao. Lakini pia tunafahamu kwamba watoto katika kituo hiki wanayo mahitaji mbalimbali ambayo kwa pengine watayapata kwa kuchelewa, ama ndani ya muda. Kwa hiyo nasi tumekuwa ni sehemu ya kuwezesha waendeshaji wa kituo hiki kutoa mahitaji mbalimbali ili watoto hawa wasijihisi wapweke, wasijihisi ni wenye kutengwa na jamii. Lakini pia tumeshinda nao mahali hapa kama ulivyoona, tumetoa hadithi mbalimbali, tumesimuliana mambo mbalimbali, tumecheza nao. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na furaha. Jambo kubwa ambalo tumefaidika nalo ni kujenga uhusiano mzuri baina ya wanafunzi na jamii ambayo inatuzunguka, lakini pia baina ya chuo, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na jamii hii ya wahitaji mbalimbali ndani ya jamii ya mkoa wa Dodoma, lakini nadhani kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma wanafanya event hizi around their country. Ni imani yangu kwamba tunapoachia vijiti, tunawaachia watu ambao tunazungumza nao, sisi tunakuwa washauri wao, tunakuwa mentors wao. Ni imani yangu na nitoe hofu jamii kwamba jambo hili litakuwa ni endelevu kupitia serikali ya wanafunzi. Tutahakikisha kwa wale wanaokuja kuchukua hatamu baada yetu watakuwa ni wenye kufanya jambo hili walau kwa mwaka hata mara mbili kama itawapendeza. Tutawanasihi, tutawashauri wafanye zoezi hili liwe endelevu. Kwa hiyo nitoe wasiwasi kwamba zoezi hili Mungu akijalia litakuwa endelevu ili tuweze kurejesha kwa jamii kila mwaka na tuweze kupata baraka kama Mungu anavyosema katika maandiko yake.
Mimi kama mlezi wa kituo cha Shime nina furaha kubwa sana kwa kupata ugeni mkubwa ambao hawajawahi kutokea hapa kituoni hapa Makulu, kituo cha Shime. Mungu awabariki sana kwa kuja kutembelea. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki zaidi na zaidi. Kwangu asante haitoshi, lakini mwisho naweza nikasema karibuni sana kituo cha
Tuweke. Ehe. Asante sana. Aya, tuweke. Asante sana. Tunaanza sasa. Moja, hapa kwa naibu spika bado inakaa. Aya, tunaanza. Kwa hiyo mziki mpaka biskuti zitakapoisha hizo ndio tutakuwa tumefika mwisho wa challenge. Kwa mziki utaendelea kupigwa tu. Akidondosha unamwekea nyingine. Akila unamwekea nyingine mpaka biskuti zikiisha na mziki ukiisha ndio mwisho wa challenge. Aya, tunaanza. 1, 2, 3, DJ twende.